Namuuliza Dr. Abu Awadh, hapo wanaume wanaweza kupata maradhi ya UTI? Mwanamume anaweza kupata maradhi ya UTI? Ameuliza swali lake hili, hakusema nani.
Yes, anapata. UTI maanake ni urinary tract infection. Urinary tract ni njia ya mkojo.
Ndio.
Infection inakuwa katika njia ya mkojo. Kwani mwanaume hana njia ya mkojo?
Anayo.
Anayo. Kwa hiyo zile urinary tract infection inampata kwa sababu ni infection au ni zile athari ambazo zinapatikana katika njia ya mkojo, katika urethra. Kwa hiyo kwa mwanaume inapatikana na mwanamke katika mfumo wake, njia yake ya mkojo inaweza ikashambuliwa, ni maambukizi ambayo yanatokea katika njia ile yanaleta madhara.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kupata mtu yoyote.
Sawa, 0778 933 926, 0778 933 926. Na usibipu msikilizaji, maana nimeanza kuona unabipu mara kwa mara. Tuma ujumbe wako mfupi pia, tutaupitia hapa. Huyu kwanza tumkamate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama tu, habari za huko uliko? Kwa faida msikilizaji, waitwa nani?
Amina.
Kutokea huko uliko, Amina Juma, karibu sana na swali lako kwa Dr. please.
Na tatizo chakula cha usiku, maumivu sana, yaani napata maumivu mpaka nashindwa hata kukaa kitako, yani ninapo. Alafu vile vile sauti ikaonekana basi
Mm.
akaniambia uvimbe wangu, lakini sio kama mkubwa sana, sijui kama sijui sentimita 3, sijui sentimita.
Mm.
Na kuna mzunguko wangu pia wa ada unakuwa hauji vizuri. Mwezi huu ikaja tu siku moja, mwezi huu ikaja dakika moja, mwezi wapo inaweza isije. Sasa namuuliza dokta, ina maana huo uvimbe ndio unaonisababisha mpaka nikila chakula cha usiku au vipi?
Sawa, tukushukuru sana pia kwa swali lako hilo. Kaa karibu na redio yako, Dr. atakujibu hapa. Dr. Abu Awadh, swali hilo kwanza.
Naam, naam, mashallah.
Ameuliza swali lake Amina huyo.
Ni kweli ni swali zuri linawakilisha wengi. Tatizo la kuathirika katika mahusiano ya tendo hili la ndoa mara nyingi inakuwa ni fluid, kwa maana kwamba ile mucus ule ambayo inatakiwa ipatikane au ute ambao unatakiwa upatikane, wakati mwingine wanaukosa baadhi ya watu, na wengine hukosa kwa sababu hana ile hali ya kuhisi kwamba anataka lile jambo lifanyike.
Wote.
Kwa hiyo anajikuta kwamba analazimisha tu alimradi mambo yapite, maisha yaendelee, hana furaha nalo.
Ndio.
Sasa akiwa hana furaha nalo, maana yake kwamba hawezi kutengeneza ile mucus, hawezi kutengeneza ule ute.
Ndio.
Na kuna wengine unakuta kwamba yani na hii ina sababu. Kuna watu wengine ni zile homoni zake kwamba zimeathirika kwamba hazisensi. Kuna mwingine ni kwamba aliathirika huko mwanzo kisaikolojia kiasi kwamba ile jambo akalichukia na ile ikaathiri mpaka mfumo, akajikuta yeye maisha yake yote ni hivyo sasa. Na kuna wengine huathirika baada ya kujifungua wakapata hiyo athari, alimradi kwamba sababu ziko tofauti tofauti. Lakini nimwambie dada yangu kwamba uvimbe unaweza ukawa sababu, ingawa si sana hivyo, lakini sehemu kubwa ni mifumo ya hormones. Na tunamshauri kwamba hata ile swala la kuhedhi mara inatoka mara inakuwa kidogo, ina mfumo nani hizi uvimbe unaweza ukasababisha, inaweza ikawa tatizo. Na wengine hedhi ikawa inatoka nyingi kupita kiasi, wakati mwingine ikawa ni sababu ya uvimbe unaweza ukasababisha.
Yes.
Lakini mimi namshauri tutembelee pale, tazungumza naye vizuri tu, inshallah lile ambalo tuko ndani ya uwezo tutamsaidia.
Sawa, ni ushauri huo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za sio ndugu yangu Saidi Ali pamoja na dokta huyo.
hapa, habari zetu sisi ni nzuri pia. Kwa niaba ya Dr. Abu Awadhi, karibu sana. Waambie kwanza wasikilizaji waitwa nani wewe, na ulize swali lako moja kwa moja mubashara hapa ujibiwe.
Ni sauti ya Ame Simai wa Simai Mchengausi wa Haji Ame Mhando.
Mesimai, karibu sana na swali lako.
Namuuliza shekhe, ule muwasho umeshika muda mrefu katika mwili, nimetumia vidonge vidonge vya hospitali, lakini bado ungali unanisumbua, sijui chanzo sababu gani hasa, na dawa nimetumia.
Sawa. Kuna swali jingine labda Mesimai, ukiachana na swali la muwasho.
Badala muwasho na bawasili. Bawasili bado inanisumbua kama nilivyokuambieni jana ile.
Ndio.
Bado kinyama kile kinakuwa kinakaa sehemu hii, napata maumivu baadhi ya siku, nakuwa napata shida, maana maradhi ya miaka mingi, lakini kuna wakati ndio ananyanyuka ya kusimama kuswali pengine nakuwa siwezi, miguu inanyong'onyea kwa maumivu. Kwa hivyo kama iko dawa muafaka huko bwana, anipatie huyu bwana.
Sawa, pia pole sana kwa kile ambacho kinakusibu Dokta.
Inshallah.
Naam, kama ilivyotangulizwa pole, na mimi niongeze pole nyingine, kwa sababu ni ugonjwa wenye karaha sana, na wakati mwingine unaweza ukakudhalilisha.
Ndio.
Ukajikuta uko mbele ya kadamnasi za watu alafu unashindwa kujizuia, kujikuna na vitu kama hivi. Kwa kweli ni mtihani. Lakini namshauri kwamba kama aliwahi kufanya uchunguzi wa damu yake, basi anaweza akatusaidia akatuletea tupate taarifa ya daktari, na kama hakufanya basi anaweza pia akaja akaenda akafanya uchunguzi wa damu yake kwamba ni nini ambacho kiko katika mfumo wa damu yake, kwa sababu inawezekana kukawa kuna sumu iko ndani ya damu inamletea hiyo shida. Kwa tiba zetu hizi si kosa wala si tatizo mgonjwa kwenda hospitali akafanyiwa vipimo alafu ndio ukampokea baada ya kuwa vipimo vimetoa taarifa. Kwa hiyo mimi binafsi ni mmoja katika watu wanaopenda kupokea taarifa za mgonjwa aliyefanyiwa vipimo, ikatoka taarifa hospitalini kwamba huyu amepimwa akaonekana tatizo fulani. Kwa hiyo na mimi najua namtibu tatizo fulani.
Uanzie wapi?
Na kwa hiyo la kwanza. La pili ni kwamba kesi hizi ziko za aina mbili. Kuna mtu anaweza kawa anapata hii irritation au mwasho huu ikawa uko juu tu ya ngozi. Kwa hiyo maana akipaka dawa tu inaisha. Na kuna wakati mwingine ile tatizo limeanzia ndani kwenye damu.
Ndio.
Kwa hiyo akipaka pakipoa hapa juu litatokeza tena, kwa sababu ule ugonjwa hauko hapa juu, uko ndani, unaendelea kuzalisha.
Haujatibika. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni tatizo. Na kuna wakati mwingine mwasho ule inaweza ikawa fangasi, lakini wale fangasi walivyo, wakati mwingine mtu mwingine anaweza kawa anatumia dawa kutibu ile fangasi inaondoka, alafu mavazi anayavaa yanaendelea kuwa yana vile vimelea vya wale fangasi, akifua anaanika kule, akileta akivaa, wanaendelea, ile cycle inaendelea. Kwa hiyo anakuwa huku kwenye mwili ameua kwa dawa, nguo zake kavua, kaenda kafua, kaanika kule.
Ndio.
Alivyoanika, bahati nzuri au mbaya, kuna baadhi ya fangasi hawafi kwa jua, hasa kwa hili joto la jua la kawaida hili.
Ndio.
Na unajua na wengine hasa katika zile fangasi za sehemu za siri, unakuta zile nguo nyingi wetu wengi hawapendi kuzianika hadharani, ukuta zinawekwa sehemu za ndani ndani, sawa, kuepuka ile sio nidhamu sana.
Ndio.
Kwa hiyo kule ndani pia kunakuwa hakuna jua la kutosha, pia hawaumii vya kutosha, ingawa hata kuna baadhi hata ukiwanika kwenye jua pia wengine hawafi, kama candidas pia ni wakorofi kidogo, aina ya fangasi hao. Sasa cha kufanya ni kwamba ile nguo ipigwe pasi, ipigwe pasi ili waunguzwe kwa pasi, wanakufa.
Ndio.
Au kama kuna dawa za kuua wadudu katika nini unaweza ukazitumia kuwaua. Kwa hiyo utakuwa umetibu ngozi, alafu na nguo zako umezisterilize, umeua wale wadudu. Kwa hiyo hata ukija ukizivaa zinakuwa ziko safi, hazina tatizo tena.
Ndio.
Inaweza ikakusaidia kama hayo maradhi hayapo ndani ya damu. Ni sehemu ya kasoro. Unaweza ukasema dawa hata ni ziwe ni za hospitali, hata ziwe ni za tiba mbadala, ikawa usema hizi dawa si sawa, kumbe tatizo ni hii cycle kwamba una tibu huku lakini kuna akiba umeiweka kule, iko kwenye nguo. Tena wakirudisha ukivaa wanakukula kweli kweli, kwa sababu ndo wana njaa sasa.
Wanakuwa na nguvu. Kwa nini umeweka kando muda mrefu? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanakuwa na njaa.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mjengoni?
Salama, tuko faida msikilizaji, ndugu yangu aitwa nani?
Naongea na Ahmad Ahmed Mohamed kutoka.
Karibu sana ndugu yangu kutokea huko na swali lako.
Swali langu la kwanza nahitaji kujua kuhusu haya maradhi ya matonsisi. Haya matonsisi unakuta tayari ashafanyiwa operation, lakini bado yanakuja tena yanazidi. Alafu jambo la pili, huu ubavu, alafu unakuta ndani kama kuna kitu kinatembea.
Sawa, tukushukuru sana pia kwa swali lako hilo. Maswali mawili hayo.
Tonsils kama nilivyosema inavimba misuli ile inavimba, inasababisha maumivu. Ikipata baridi, kama vile mtu kila vitu baridi, wakati mwingine inaongezeka, inaleta shida hiyo. Ni maambukizi yanakuwepo yale. Kwa hiyo mengine yanatibika kwa njia tu za antibiotic. Wenye watu wa hospitali wanatumia antibiotic zao zile zinasaidia baadhi ya watu. Sisi na sisi tunaza kwetu pia ambazo watu wakija katika ile tunatibia na alhamdulillah nakaa sawa sawa. Wengine inakuwa tatizo ni kubwa zaidi, lakini cha msingi ni mgonjwa atembelee katika vituo vya tiba. Kama atachagua kwetu akaja itakuwa bora, tukamhudumia pale ili tuweze kukaa sawa. Kufanya kukata yale yakakata na nini, anakata lakini anarudi kama alivyosema yeye, mwingine anarudi.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri aje tuangalie kama tunaweza kumsaidia aje inshallah.
Sasa ni vizuri ukaonana pia na matabibu kwa ajili ya kuweza kupata tiba zaidi na uangalifu. Assalamu alaikum. Sawa, acha kwanza nikamate simu hii kabla ya kusoma ujumbe wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama, tuko faida msikilizaji, ndugu yangu
Sauti ya msikilizaji Mohamed Habibu.
Mohamed, karibu sana.
Habibu.
Karibu sana ndugu yangu.
Nataka kumuuliza dokta kuhusiana na kupumzisha akili. Niliambia kuhusu kupumzisha nani ubongo. Yaani hiyo jinsi ya kupumzisha ubongo ni namna gani, kwamba labda utoe yale mawazo ambayo kwamba kama jinsi umefanya kazi nzito ufanye kuyapotezea, au unakuwa unafanya vipi upate kufanya yale mambo mengine kama jinsi ya vitendo.
Sawa sawa sawa, tukushukuru sana pia. Sawa dokta, tunapumzikaje akili, tunaipumzishaje ili wakati wa kwenda kula chakula cha usiku angalau tule chakula kwa burudani?
Naam. Nadhani tunaingia katika counseling, katika ushauri nasaha. Ni zipo njia tofauti tofauti, tegemea na mazingira yako yakoje, kwa sababu hata mapokezi ya ndani ya familia, mapokezi ya mke, maandalizi, na wewe unapopokea ule upokewaji na mke na nini, wakati mwingine unasaidia kutengeneza pumziko lile la akili yako, kwa maana kwamba baadhi ya wanawake wana uwezo wa kukusababisha ukapunguza fikra zile za kule ulikotoka, kakupokea, kakuliwaza, kuna vitu ulivikosa mchana kutwa, kakujaribu kukutengeneza.
Ndio.
Maana jamani, haya mahusiano sio lile tendo peke yake.
Ndio.
Yale mapokezi karibu, kuna vikaranga niliandaa hapa na wewe, hebu tafuna tafuna basi, na umechoka unajua bwana, zile lugha zinazungumzwa pale, hebu naona una kiu, hebu kunywa maji kidogo.
Ndio. Lugha nzuri.
Ah bana, ngoja nile kwanza. Ah basi utakula nini? Kuna chakula kidogo hapa, hebu kula kwanza hiki. Yaani kuna vilugha lugha ambavyo vinategemeana na nyinyi mnavyoishi pale ndani.
Ndio.
Hatuwezi kumpangia mtu, lakini mnaangalia zile lugha ambazo zinasababisha mtu ajihisi furaha, ajihisi alhamdulillah nimekutana na mke wangu, na mke asema alhamdulillah mume wangu amekuja.
Sasa.
Sasa zile sura zinatengeneza wakati mwingine pumziko la ubongo wa mtu. Achilia mbali, wakati mwingine unaweza ukawa na watoto, kutengeneza michezo midogo midogo na familia yako pale, umefika huyu kakuchukia huku anacheza. Sio watoto ukifika wote wanakimbia ndani. Badala ya kuja kukuliwaza, Allah anatuambia watoto ni pambo, zinatul hayati dunia, kwamba ni pambo la maisha ya dunia.
Dunia.
Kwa hiyo watoto wako ni pambo kwako. Maanake inafika mahali mwingine watoto sio pambo kwake, wakifika yeye balaa limeingia ndani.
Ameingia simba.
Sasa hao watoto wametengenezwa maalum, Allah amejalia uwe nao Wawe ni sehemu ya pumziko la akili yako. Atakuchekesha, atakusemesha hiki, baba leo mimi skuli nilifanya hivi, baba leo tulifanya hivi. Na wewe uruhusu ubongo wako kupokea zile furaha za watoto wako, vile vichekesho, viburudisho vyao, itakusaidia wewe kupumzisha ubongo wako. Achilia mbali vitu vya kisasa kwamba pengine kuna TV ukaangalia mambo ambayo ya kheri na mambo ambayo yanakufurahisha, moyo ukatulia, lakini hawa watoto na hii familia kwanza ndio jambo la mwanzo. Unaweza kuta watu wamekaa pia wanaangalia TV, huyu katizama amenuna, yule katizama amenuna, wote wanafurahishwa na TV tu, lakini ukigeuka kulia hapa hakuna kufurahi. Ukigeuka kushoto huku hakuna, kila mtu kakunja uso.
Unaona hapa kimbembe.
Furaha iko kwenye TV tu, au mwingine kashika simu yake tu anacheka na simu yake.
Ndio.
Sasa hapa hatuwezi kupata pumziko la ubongo kwa kweli. Tutaendelea kuwa ni wahanga na tatizo na ugonjwa, maradhi haya yatakuwa ni magumu sana kuondoka. Lakini kama utakaa na mwenzako mkaangalia kwamba tatizo liko wapi, mapungufu yako wapi ndani ya nyumba, itawasaidia kuweza kurekebisha hii tatizo.
Sawa, Dokta, ujumbe ni mwingi kweli kweli, na hii inaonyesha kuwa mwitikio ni mkubwa zaidi na ametusikiliza na kutufuatilia kwa weledi kweli kweli, na nitaruhusu simu moja kwa sababu ilikuwa inapiga sana simu hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, habari ya studio hapo.
Habari ya studio ni nzuri, habari ya huko uliko ndugu yangu aitwa nani?
Mimi ni Muba, natoka Fuoni hapa.
Karibu sana Muba.
Haya, asante sana. Mimi naomba nimuulize dokta hapo, atatusaidia kimawazo pia
Karibu.
kuhusu. Asante sana kuhusu hii hivi, nasema kwamba kwa hakuna ugonjwa huu, lakini zipo sababu ambazo kwa zinaweza kukusaidia. Sasa mimi nilikuwa namuomba labda ni vyakula gani ambavyo kwa mtu anaweza kutumia na vikamsaidia kuhusu kumnyanyua huyu dume akarudi katika hali yake vizuri, na katika ile viwakijeli kwamba kwa inasaidia kuongeza hamu ya kula. Sasa mtu anakuwa anatumia labda kwa muda gani, au mtu akichukua ile akitumia kwa muda wowote ule, labda akimaliza ile kichupa ambacho kuwa akachukua inakuwa inamrejeshea katika hali yake ile ile, au akitumia kile kichupa anaweza kuongoza, yaani nakusudia labda atumie dozi gani mpaka kwamba kwa iweze kumrudisha katika hali yake ile ya kawaida, au haina dozi maalum, mtu anatumia baada ya kumaliza anatumia tena zaidi na zaidi.
Sawa.
Asante sana. Naam.
Tukushukuru sana pia Muba kwa kile ambacho umeweza kukiuliza hapa Dokta.
Labda nieleze kwa ufupi kwamba vyakula ni inategemea una upungufu gani, kwa sababu tumezungumzia in general kwamba ni ile lishe yako ikoje, kwa maana kuna mboga mboga, kuna matunda, kuna nuts zile, kuna nini. Je, wewe na lishe yako ikoje? Kwa hiyo hili ni jambo linahitaji baina ya mgonjwa na tabibu anapokutana ili kujua ule mgonjwa na mapungufu ya wapi, anaweza kushauriwa. Lakini la pili akazungumzia masuala ya Beeswax gel kwamba inatumika, inasaidia kwa muda ule tu, itatumika kwa muda wote. Je, maisha yote utumie? Katika hali ya mwanzo Beeswax inatumika kama tiba, kwamba mtu imsaidie kurekebisha zile kasoro kama nilivyotangulia kusema, lakini baadaye inaweza ikatumika tu kama mtu anavyotumia bidhaa nyingine tu, akasema leo niitumie, leo nisitumie, akawa anaishi nayo tu kama kwa sababu kuna wengine wakuta kwamba anafika mahala ana balance kiasi kwamba anajihisi kwamba sina haja kuitumia, na kuna wakati mwingine anahisi kama kuna furaha fulani anaipata akitumia, kwa hiyo ngoja nitumie.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa yuko huru tu kuamua atumie asitumie, wakati akiwa ashakuwa yuko sawa sawa. Beeswax gel haina side effect, haina effect yoyote, haina madhara, haina chemical ya aina yoyote, ni 100% ni organic, lakini ni vitu asili kwa 100%. Kwa hiyo haina tatizo lolote ambalo unaweza kusema labda nikitumia ikizidi itakuwaje. Kwa upande mwingine, ile Beeswax yenyewe inaweza kutumika kula kama chakula, mtu akaichanganya katika vitu mbalimbali, huwa inatengenezea vitu vinaliwa, na ndio maana unaweza Beeswax unakula, na kuna baadhi ya bidhaa zingine pia tumeitumia. Lakini ukitumia kitu kinaitwa microwax ambayo mara nyingi huwa inatumika kwa ajili ya kutengenezea hizi jeli za kawaida hizi, Huwezi kula kwa sababu ile ni kemikali ambayo ina athari, kwa hiyo huwezi kuila tumboni. Lakini beeswax unakula, imetengenezwa na nyuki, na kwa sababu tumetengeneza jeli yake ndio sisi tunaitumia kwa ajili ya kufanya hiyo product yetu.
Sasa daktari, bila shaka Muba umepata faida lukuki. Anasema asalamu alaikum dokta, mimi nauliza tu nakuwa nakula chakula cha usiku saa 3 hivi na kuendelea, lakini huwa sifiki mwisho. Je, hii inasababishwa na nini? Bai wewe ambaye umejitaja hapo.
Ina sababu tofauti tofauti, ndio yale yale. Inawezekana anakuwa mchovu sana kutoka na kazi zake, kwa hiyo mwili wake hauwezi kuvumilia, yani ubongo wake hauvumilii kuweza kukidhi hiyo. Lakini kama ana sababu nyingine, ni mpaka pale nitakapokutana naye kuweza kuzungumza naye nijue kama iko sababu nyingine, basi tumsaidie nini cha kufanya inshallah.
Sasa huyo anasema asalamu alaikum, mimi nina tatizo, nikikojoa naumia sana sehemu zangu za siri, tatizo ni nini?
Inawezekana njia yake ya mkojo ina maambukizi ambayo yanamuathiri. Kwa hiyo ni vizuri akutane na tabibu aweze kuangalia atamsaidiaje inshallah.
Asalamu alaikum, kipindi kiko vizuri kweli kweli. Niambieni hicho kipindi kinakuwa nini, lini na lini? Sawa, kwa faida tu ni siku ya Jumatano, msikilizaji. Muda ni saa 3 dakika 20, tamati ni saa 4 dakika 20, lisali moja. Abu Awadh ananguruma hapa katika studio yetu. Huyo anasema asalamu alaikum, namuuliza dokta, mimi nikitaka kuingia kwenye hedhi tumbo linakuwa linaniuma sana, na nikiingia linakuwa linaniuma mpaka namaliza, pia linaniuma, linasababishwa na nini? Kutokea Fuoni huyo ameuliza hivi.
Wanawake wengi wana kesi na ina sababu tofauti tofauti. Masuala ya homoni, masuala ya kuta za uzazi, masuala ya mirija inakuwa wakati mwingine inasumbua damu kutoka, alimradi kwamba ina changamoto zake, lakini akipendezwa anaweza akatutembelea pale Mtoni Mwisho wa Daraja inshallah, tuangalie tunamsaidia. Siku ambazo mimi napatikana pale Mtoni Mwisho wa Daraja, njia ya kuelekea Bububu, ake najua kuna wengine wanatega masikio, ni Mtoni Mwisho wa Daraja, njia ya kuelekea Bububu. Unaweza ukashuka Mtoni Kituo, alafu kama unatokea mjini, unatokea Fuoni, unatokea wapi, ukipita Mkapa Road, ukija hapa mpaka Mtoni Kituo, ukishuka Mtoni Kituo unavuka upande wa pili wa barabara, kisha unaendelea mbele kama unaelekea huko huko Bububu. Sasa ukilivuka lile daraja tu, kabla ya kufika kituo cha mafuta au petrol station pale, wengine tumezoea kuita, tumeita nini, Sheli. Kabla ya kufika Sheli pale, ingawa Sheli ni jina pia la petrol station nyingine jina lake lakini ndo mazoea. Kabla hujafika pale, hapa nyuma kuna jia linaingia kulia, kuna kibao cha chemchem, kuna jia linaingia kulia hapa, kuna bango pia limeandikwa Abu Awadh Islamic Culture and Propagation. Utaifuata njia hiyo, nenda nayo, uliza. Mbele yako utaona kuna mwembe mkubwa, wewe nenda pale, uliza tu kwa Abu Awadh wapi.
Ndio.
Hata kitoto kidogo, mradi kinajua kusema, ukiuliza kwa Abu Awadh kitakupeleka pale. Ni siku zile za Alhamisi inakuwepo kuanzia asubuhi hadi saa 8, saa 2:30 inaanza huduma mpaka saa 8, kisha inaendelea tena saa 11 hadi saa 12. Kuwahi ni muhimu sana kwa sababu kuna vipande vile watu wengine, kwa sababu tunahudumia mtu mmoja mmoja, kila mtu anaulizwa na anajieleza.
Kwa utaratibu.
Kwa hiyo ni lazima mtu awe na kipande ili aweze kuhudumiwa kwa wakati wake. Na Ijumaa huduma inaanza pia hiyo saa 2:30, lakini inaishia saa 4. Na siku ya Jumamosi inaanza saa 2:30 inamalizikia saa 8. Ni siku tatu tu ambazo unapatikana katika huduma. Kwa hiyo ukiwa unakusudia, wewe acha tu mambo yako, njoo pale utasikilizwa na utahudumiwa inshallah. Usio na kuja huku mguu ndani mguu nje, kwa sababu ni kweli utakuta kuna watu wengine ambao nao wanahitaji, kila mtu ana shida. Watu wana shida, watu wana maradhi, watu washangaika. Mwingine kashaambiwa ushapigwa jini, mwingine ambiwa usharogwa wewe. Na bahati nzuri ambayo majini nao pia anapanda kichwani, anakwambia ni kweli mimi nimeshakupa, nimekuja hapa, lakini wakija pale tunahudumia na kuta hakuna cha jini, hakuna chochote. Hiyo mashetani huwa wana tabia ya kufanya vurugu tu, lakini huyu ana tatizo la kawaida tu ambaye tunaweza kumhudumia. Na kama yuko athari hiyo za kina majini hao na shetani, ziko dawa pia tunawapa, kwa sababu Mfano mitoraka sulb ni au nyundo ya chuma ni bidhaa yetu, huwa tunawapa baadhi ya watu wana athari kama hizo za mambo ya siri siri, mambo ya kujihisi na shetani. Hiyo jinjeli yenyewe asili yake ni hiyo, kuwapa watu kwa sababu ya kesi hizo. Lakini sisi hatu concentrate sana katika kupeleka wewe una jini una uchawi, kwa sababu katika tafiti zinaonekana kwamba athari hiyo iko, lakini ni ndogo kuliko uhalisia.
Ndio.
Uhalisia ni mtu ana tatizo halisi kubwa linamsumbua ambalo linahitaji utaratibu tu wa kitabibu ambao unaendana na shida, na hii athari ya jini ni athari ndogo sana ambayo hata ungeipuzilia mbali wala isingekuwa na madhara yoyote na ingeenda ikatoweka yenyewe tu natural.
Ndogo sana.
Lakini sasa kwa sababu mtu kila siku ni jini ni jini ni jini, kwa hiyo kama anailipua ile hali izidi kuwa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah karibu pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu ni kama nilivyoelezea. Lakini pia tunakukaribisha kujiunga katika grupu yetu ya WhatsApp inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members. Hii itakufanya kuwa sehemu ya watu wetu ambao unaweza ukawa unauliza maswali yako, unaweza kutafuta maelekezo, unaweza kusikiza wengine wanavyouliza na majibu yanakuwaje. Video au lives hizi ambazo tuna record, yani kama kipindi kama hiki pia unaweza ukakikuta kule ukaenda kukitizama katika YouTube channel yetu ambayo inaitwa Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and Herbal. Kule utakuta darsa mbalimbali zinahusiana na haya masuala ya tiba na masuala mengine ya kiimani yetu. Maana dini yetu si hatujiacha, sio kwa sababu ni tabibu. Mimi ni sehemu zote mbili, nafanya dawa na nafanya tiba.
Sadaka.
Kwa hiyo hata ukija pale kituoni mwanzo, kabla ya kuanza kuwahudumia, huwa kunakuwa na viutangulizi vya kuelekezana, kuwekana sawa, alafu ndo tuingie katika tiba. Kwa hiyo inshallah, karibu sana. Unaweza ukajiunga katika grupu zetu, hata pia tuna grupu ya lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza. Unatakiwa kuandika jina lako kamili, fulani fulani fulani, naomba niunge katika grupu labda la tiba au la lugha au la ndoa pia lipo, lakini kwa namba yoyote katika namba hizi nitakazozitaja. Unaweza kutumia 0712 32 35 12. Narejea 0712 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12. Hizi unaweza ukapiga, unaweza ukauliza kwa message, unaweza kuuliza kwa WhatsApp, ingawa WhatsApp ni rahisi zaidi kuliko message za kawaida, lakini pia unaweza kuzitumia kwa ajili ya kujiunga katika grupu zetu. Pia unaweza kupiga kwa kutumia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12 au 0754 650 408. Zote hizi unaweza kuwasiliana nasi na kuweza kupata huduma zetu kwa kufika pale kituoni kwetu kwa bora. Kwa walioko Dar es Salaam na mikoa mingine wanaweza wakafika pale Ilala, mtaa Pangani na Utete, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, huduma zetu ziko pale. Ila kukutana na mimi kwa Dar es Salaam ni siku mbili tu, tena kwa muda wa saa 6:30 mpaka saa 8:30 siku ya Jumanne na Jumatano, ambayo Jumatano ndio jioni yake na kuja huko kwa ajili ya kipindi kama hiki. Kwa hiyo karibuni sana tushiriki kwa pamoja. Nadhani kwa muda niliona nisikusumbue tena kurudi, ingawa muda tu nishauona umekatika pale.
Ndio.
Niunganishe taarifa wale ambao wanataka kuwasiliana, inshallah waweze kujua namna gani watafika pale. Wahi mapema, chukua kipande chako uweze kuhudumiwa inshallah.
Msikilizaji, saa 4 dakika 24 kwa saa za Afrika Mashariki. Nikwambie tu wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza na kufuatilia kipindi hichi. Kipindi hichi ni siku ya Jumatano, saa 3 na dakika 20, 4 dakika 20 kwa uchache ni tamati ya kipindi hichi. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi ambacho kinafuata Jumapili inayofuata. Naitwa Said Ali kwa mashirikiano mazuri ya Dr. Abu Awadhi. Hadi muda mwingine, alamsiki.
Radio Nuru FM Zanzibar.